Katika hotuba zao marais wote wawili wamezungumzia uhusiano uliopo kati ya nchi hizi mbili, huku wakipuuzilia mbali uvumi uliopo kwamba huenda hakuna uhusiano wa ndani sana kati ya Tanzania na Kenya. Hii ni baada ya kwamba Rais John Pombe Magufuli tangu kuteuliwa kwake alikuwa hajawahi kutembelea Kenya. Sasa marais wote wawili wamesisitiza umuhimu wa kuendeleza uhusiano huu ambao ni wa tangu jadi.
Tumekuwa tunazungumza sana na Rais Uhuru mara nyingi kwenye simu, tunapigiana simu kwa mambo mengi, lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kwamba sisi ni marafiki, ni ndugu, tuko pamoja. Lengo letu ni kuweka masilahi ya nchi zetu mbele na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Kenya.
Upande wa Tanzania, Rais Magufuli amezungumzia umuhimu wa wawekezaji wa Kenya akisema kwamba idadi kubwa ya wawekezaji wa Kenya ambayo ndio wengi zaidi katika wawekezaji kutoka nje ndani ya Tanzania, kwamba imesaidia sana katika kuinua uchumi wa taifa hilo na kuwakaribisha wengi zaidi kuja kuwekeza katika nchi hiyo. Upande wa Kenya, Rais Kenyatta amezungumzia uhusiano na njia ya rahisi kupita kati ya nchi hizi mbili, huku akigusia kwamba huenda barabara mbili muhimu kubwa zikaanza ujenzi hivi karibuni katika kuunganisha zaidi uvukaji mpaka kati ya nchi hizi mbili.